Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny wapata ajali kubwa mbele ya mashabiki. Aye Tanzania, Afrika na mtu wangu ambaye uko kokote pale kwenye hii world, mambo vipi? I hope na naamini kabisa uko poa, ukiendelea kuenjoy story na habari zetu ambazo sisi tuko kwa ajili ya kukudropishia hapa yale yote yanayotokea na kokote pale yatakapotokea. Sasa ili uwe unazipata habari zetu kiurahisi kabisa, hakikisha umesubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Tukiongelea ajali, tunafahamu fika ajali ni kitu chochote kile ambacho sio kizuri na kinachotokea bila ya taarifa, yani ghafla au kwa kushtukiza, na pia kinachoweza kuhatarisha maisha ya mtu ama kiumbe fulani aliyekutwa na ajali hiyo. Sidhani na naamini hakunaga ajali nzuri, kila ajali ni mbaya hata kama haijaleta madhara makubwa. Na ajali siyo ya barabarani tu, ajali siyo ya kugongana magari pekee ama vyombo vya moto tu. Hata kuunguliwa nyumba ni ajali, kuanguka juu ya mti ama kokote pale ni ajali vile vile. On the point sasa ni kwamba nadhani wengi tunafahamu kuhusu show ama tamasha la Wasafi Festival ambalo lilizunguka baadhi ya mikoa Tanzania. Tamasha hilo likiwa limeandaliwa na Wasafi ambalo lina wasanii wa Wasafi na wasanii wengine tofauti tofauti. Point hapa ni kwamba Disemba 8, 2018 tamasha hilo lilikuwa linafanyika pale Sumbawanga katika uwanja wa Nelson Mandela, ambapo kwa bahati mbaya show hiyo ilikatishwa nusu baada ya mvua kubwa sana kunyesha na kufanya baadhi ya wasanii kushindwa kumalizia kuperform, huku wengine wakiwa bado hawajapanda stejini kabisa kama Diamond Platnumz na baadhi. Hivyo show hiyo ilisitishwa hiyo Disemba 8 na wahusika wa tamasha hilo wakaamua kuirudia bure kabisa Disemba 9 katika uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga. Tulijulishwa kuwa show hii inarudiwa bure na Diamond Platnumz mwenyewe ambaye alitumia ukurasa wake wa Instagram na kuandika na nukuu: "Kwanza niwashukuru sana kwa mapenzi yenu mazito juu yetu na Wasafi Festival 2018. Upendo mliotuonyesha jana ni mkubwa sana, na poleni kwa mvua iliyotokea hadi kupelekea mimi na baadhi ya wasanii kutoweza kuperform. Ila kwa kuthamini sapoti na upendo wenu juu yetu, leo tarehe 9 kuanzia saa 6 kamili mchana tutakuwa pale uwanja Nelson Mandela kuimba na kucheza na wewe, na ikinyesha tunanyesha nayo. Alafu kubwa zaidi, hakuna kiingilio, yani kiingilio bure. Njoo na familia nzima, baba mama na watoto wote, tukutane Nelson Mandela kuanzia saa 6 mchana Sumbawanga." Mwisho wa kunukuu. Hayo aliandika Diamond Platnumz juu ya show ambayo waliirudia bure. Sasa ilipofika Disemba 9, kama kawaida watu walitokea kwenye show, lakini hii ndio ilikuwa siku ambayo Diamond Platnumz na Rayvanny walipata ajali. Katikati ya show, wakati Diamond, Rayvanny na wenzie wakiimba na mashabiki kama vile mzuka uliwazidi, wakajikuta wakiimba huku wakirukaruka, na ndipo ajali ya wao kuanguka stejini ilipowakuta. Diamond na wenzie wakiwa wanaruka kwa furaha, mara ghafla ubao wa jukwaa uliyumba na kugeuka, hivyo kuacha shimo, na ndipo Diamond na Rayvanny walipodondokea chini kwa ndani ya jukwaa. Wengi wanaiita ajali hii kwamba ni ajali kazini, lakini kwa upande wa pili ikumbukwe chini ya stage huwaga ni sehemu ambapo mara nyingi kuna kuwa na machuma machuma ya kuibeba stage pamoja na mavitu mengine yanayohifadhiwa kama store, ili baada ya show stage iweze kufunguliwa. Hivyo sasa, kutokana na hayo na nukuu za wataalamu wa kufunga stage, inadaiwa Diamond na Rayvanny walinusurika kuumia vibaya sana, ila kwa bahati nzuri walipata majeraha madogo madogo ya kuumia ndani ya mwili na kadhalika. Pia inadaiwa baada ya ajali hiyo, dakta ama muuguzi wa karibu wa timu ya Wasafi aliweza fika na kuhakikisha walioanguka stejini wanapata huduma ya kwanza ili kuwa sawa, huku taratibu nyingine zikifuata. Ajali hii iliyokuta Diamond na Rayvanny imeonekana ikiwagusa wengi, kwani pole zimekuwa nyingi na vile vile pia imewashtua wengi. Tulitaarifiwa pia mama wa Diamond Platnumz Bi Sandra alivyosikia kuhusu mwanaye kupata ajali hiyo, Alipanic sana, ila alipojua anaendelea vizuri basi na yeye akakaa sawa. Vile vile ajali hii pia imeonekana kumgusa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, ambaye kwa upande wa pili tunajua ni baba mlezi wa Wasafi. Baada ya ajali hiyo kutokea, naye Makonda aliposti video ya ajali hiyo na kuandika na nukuu, hakika Mungu ni mwema, poleni sana sana sana, na zaidi ya yote jambo moja muhimu mnapaswa kujua, mafanikio yenu kwa kila mlikopita yameongeza matumaini kwa vijana wengi. Endeleeni kujituma huku mkimuheshimu kila mnayekutana naye. Mwisho wa kunukuu. Baada ya Paul Makonda kuandika hivyo, Diamond alikuja na kucomment na kuandika, ni kweli kabisa na shukrani sana sana mkuu. Huku naye Rayvanny akiandika, tunashukuru mkuu, vijana wako tuko salama kabisa. Kwa alichokiandika hapo, mashabiki na Watanzania wote tumepata nafasi ya kujuzwa kuwa waliopata ajali wako salama kama alivyosema Rayvanny. Vile vile baada ya ajali hii kutokea, pia Diamond alipost na kuandika maneno fulani kama ya masihara. Diamond aliandika, hakika mchezo usiuchezee Sumbawanga, mmenishinda tabia jamani, oops. Ambapo baada ya Diamond kuandika hayo, tuliona pia msichana Mkenya Tanasha ambaye anadaiwa na mahusiano na Diamond Platnumz alikuja na kucomment kwa kumwambia Diamond, wow, so sorry baby. Mtazamaji wangu, hayo ndio yaliyojiri kwenye tamasha la Wasafi Festival Sumbawanga, na mimi nikaona sio vibaya nikikufikishia hili. Ama kweli mchezo huu usiuchezee kabisa. Una lipi la kusema? Niachie comment yako hapo chini na mimi nitaisoma. Usisahau kusubscribe na kulike. My name is Princess Kili 17 na hii ni Limo Media. Asante.